Yes bwana, kama Kaos 101 napiga story na yule star ambaye kila siku natamani kujua lifestyle yake, lakini pia muziki wake kiujumla. Leo niko na Kontawa Champion. Eh bwana, Champion ukoaje?
Bwana kama kawa.
Sana.
Shokali.
Hebu nipe kionjo kidogo, unaambiwa tumenywa para. Hebu nipe kionjo kidogo ambacho pengine yep.
Kali sana. Oya mitaa niliyotoka polisi wanauza gongo, hata uwe mkweli hauwezi ishi bila uongo. Mlo mmoja na bado tulibeba nondo na maisha yakasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinyoa madongo, tukala malaga di tukawa wachezaji wa ndondo. Oya, si tumetokea bongo na maisha yanasonga tu. Nishazika wanangu niliopenda, ukija mtani kwangu kutwa defender, kukimbizana Januari mpaka Disemba. Ah, yeah, yeah. Chumba kimoja nalala dada na kaka, watu hawatupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anajiuza mtani, mama mchawi nyumbani atabaki nani? Ah, yeah. Ah, I'm the winner. I'm the champion. Yo, yo.
Bwana, goma letu la Champion naweza nikasema kwamba ndio tunafunga nalo mwaka au ni project tu na tusubiri project nyingine pia?
Watu naweza nikasema kwamba hii ilikuwa ni project ambayo pengine nilikuwa nimetoka kipindi hichi, lakini bado kuna ngoma ambayo nataka nifunge nayo mwaka iko ndani. Sasa sijajua wananchi hili jambo watalibeba kwa uzito gani. Namna wao watakavyolibeba ndio itanipa mimi mwongozo kwamba niachie hilo jambo la kufunga mwaka au tufunga nalo hili ambalo litakuwepo.
Wakati unaandika Champion, ni kitu gani ambacho kichwani kwako kilikujia ukasema da bwana, nahitaji kuweza kuandika hii kitu? Huenda kwa wale wote ambao watafutaji, watu wote ambao pengine inakumbusha mbali. Kuna sehemu mstari fulani unasema kwamba tushawazika sana watu tuliwapenda. Pengine watu wanachora kitu gani ambacho kilikujia kichwani haraka haraka?
Kipindi ambacho nimechora nilikuwa ni kipindi ambacho mimi nilikuwa na hard time, lakini pia nilikuwa nasikiza sana nyimbo za inspiration. By that time nilikuwa nasikiza nyimbo ambazo pengine sometimes utakuta pengine mtu sijui, yani unajua kuna zile wakati tofauti tofauti, lakini mimi kitu ambacho nilikipata kwenye hizo nyimbo nikasema mimi nahitaji nyimbo yangu ya inspiration, lakini tofauti yake iwe kwamba mimi ni feel sawa kwa hapa nilipo, yani nisijione kama nimekosa kabisa. Nyingi zilikuwa zina kwamba napitia hivi na hivi, mambo ni magumu unajua, lakini mimi ni kwamba hapa nilikofika sio kawaida pia. Kwa hiyo mimi message kubwa ya wimbo ambayo nitaka kutengeneza ni kwamba nilikotoka na nilipokuwepo sio kwamba nimefanikiwa sana, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipokuwepo, ndio maana najifeel kwamba mimi ni champion. Kama zamani nilikuwa nakaa sehemu unalipa kodi ya 20,000, sasa hivi nimeweza kuafford kulipa 50,000, basi mimi ni champion. Kama ni wewe, kwa zamani nilikuwa nalipa kodi 10,000, sasa hivi nimeweza kuafford kulipa 100,000, basi mimi ni champion. Hata kama kuna watu wanaishi kwenye nyumba za milioni. Yo. So hiyo ndio ilikuwa target yangu kubwa, kumpa motisha hata yule ambaye pengine kuna kitu anapata lakini anajihisi kama hana anachokipata. Hiyo ndio ilikuwa target kubwa.
Okay, Nay wa Mitego yuko ndani katika Champion. Tupe story ya moja ya Nay wa Mitego sababu ni ngumu sana kuweza kumshirikisha pia Nay wa Mitego by the way. Lakini Kontawa featuring Nay wa Mitego. Tupe makutano wewe na Nay wa Mitego ilikuwaje? Nini ambacho pengine nani alimapproach mwenzake pia?
Mimi na Nay tu, na brother Nay nashukuru tulikuwa tunakutanaga kwenye show. Tulikuwa tunakutanaga kwenye show, so alikuwa ananiambia napenda unachokifanya sana. Napenda kumwambia mimi pia nikamwambia nashukuru brother. Lakini inabidi tufanye kitu unajua. Ananiambia basi sawa, inabidi tufanye. So hatukupata time ya kukutana kusikilizana ngoma, lakini nakumbuka huyu Champion nilivyomaliza kurekodi nilimtumia director ili kwa ajili ya kushoot. Sasa director ambaye nilikuwa nimemtumia anaitwa Nicholas, director Nicholas. So Nicholas alikuwa na kazi anataka kufanya na Nay, anataka kumshutia Nay. So siku yuko na Nay akaplay huu wimbo kwenye gari yake, Nay akausikia akasema unani huyo? Baba Kontawa. Bwana wewe mkali, hebu mwambie alete hii ngoma niingize verse. Kwanza akaanza kumchania mistari mengi nini na nini vile na vile. So vibe ilianzia hapo. So alipokutana wimbo mkali, akawa ananielezea vitu vingi sana vinavyomhusu yeye. So mimi nikaona kama yeye ameweza kuamua kuni bless me verse ya maisha yake yeye halisi kwenye nyumba yangu mimi ni kitu kizuri. Nikamwambia basi brother, fanya hicho kitu tutoe wimbo.
Moment ipi ambayo unaikumbuka katika maisha yako ambayo ungetamani kuweza kushare na sisi kupitia ngoma zako zote ambazo unazoziandika? Pengine ngoma ambazo unazoziandika au uandishi ambao pengine unaotunga ni maisha halisi ya Kontawa au kuna picha tu fulani ambayo inakujia kichwani kwako basi unakuwa unachora?
Kuna maisha halisi, lakini pia kuna maisha ambayo watu wengine ambao watu wangu karibu ambao nimeona wanaishi pia na uhalisia wake ambao pengine walikuwa ni watu wakata sana tamaa kwamba itakuwaje itakuwaje, lakini mimi ndio maana target yangu kubwa ya wimbo ikawa tu kwenye kuzidi kuwapa motisha kwamba oya, hatutaki kukata tamaa, tunatakiwa tuendelee kupambania tunachokipambania. So asilimia karibia 80 ya wimbo ni maisha yangu ambapo pengine mwanzo ilikuwa 100, lakini nikaamua tu kupunguza ile kadhaa ili mradi kuja kutengeneza iwe kwa watu wote, kila mtu akisikiliza akute kitu ambacho kinamuhusu katika huo wimbo.
Yeah.
Sawa, kuna hii sasa hivi ipo watu kuweza kusample ngoma na tumeweza kuona baadhi pia wasanii wakubwa kabisa wana sampling au wana copy, baadaye ngoma zinakuwa zinashushwa. Pengine kwa Kontawa, wewe ni mwanamuziki by the way, ushai kuwaza, ushai kufanya kitu chochote ambacho unajua wakati una sample unamwomba mtu ruhusa yake au pengine una sample kwa sababu ya mapenzi ile ngoma na baadaye mwisho wa siku inakuwa inakuletea pia maseke fulani hivi katika pande za YouTube? Kontawa, isha kumtokea au pengine una ushauri gani?
Hamejawahi kunitokeaga hiyo, haijawahi kunitokea, lakini pia ukiwa kama msanii kuna muda unakuwa na vibe ya kuna kitu unakuwa unakipenda mpaka unatamani sasa kiwe cha kwako, hiyo inatokeaga pia. Lakini kitu kizuri zaidi ni sijui tuseme tuiwekaje, lakini kuna level mtu ukiwa nazo inakuwa kidogo mtihani. Na kidogo kwa mtihani kwenda kujaribu kunaniliu vitu vya watu, lakini sio kitu kibaya pia, kwa sababu unajua mziki bwana ni kama mziki ni hisia. Kuna muda mtu unakuwa na hisia kabisa na kitu, lakini pia kitu bora zaidi ni muhusika mwenyewe wimbo akiwa na taarifa. Unajua kwa kutumia kitu cha mtu bila yeye mwenyewe kuwa na taarifa na yeye sio nidhamu ya kazi, especially kama ukishakuwa tayari umegrow, umeaniliwa. Unajua respect mara nyingi zinakuwa, yani kuna namna fulani hivi inatakiwa hata kama hujaomba basi pale unapo deliver hicho kitu kwa jamii pia kuna zile nini zile credit pengine unaweza ukatoa kwa namna yoyote ambayo ikaonyesha kwamba pengine umefanya hicho kitu kwa sababu umekuwa na vibe nacho kubwa.
Okay, mara ya mwisho ushai ngoma ipi ambayo pengine una kumbukumbu nayo umeweza kumwandikia mtu kiachana na ile ngoma ya Tundamani, ngoma ipi ambayo una kumbukumbu ya uandishi wako na ikawa hit song pia?
Ni ngoma ya mwisho kabisa kuchana na Tundamani, nimeandika wimbo wa Rosa Ree na Gigy Money umetoka juzi tu hapo. Hiyo ndio ngoma ya mwisho kutoka ambayo mimi nimeandika. Yeah.
EP na album, pengine shabiki yako anataka kufahamu tofauti kati ya EP na album. Tumeweza kuona kabisa kuna EP zingine mzee wangu zimeshona ngoma kadhaa hivi na album pia zimeshona ngoma kadhaa hivi. Pengine utofauti kati ya EP na album kwa upande wa Kontawa, lakini pia tutarajie EP, tutarajie album pia.
Kwa mwaka huu tusitarajie kitu chochote, tutarajie tu kusikiliza tu haya mambo tunasikiliza, lakini nafikiri mwakani pengine tunaweza tukapata EP au album, lakini pia hiyo EP au album itakuja kutokana na wao wanavyoendelea kusupport hizi ambazo zipo. Nikiona namba za digital zinakuwa, kwa nitaona umuhimu wa kutoa EP au album. Na tofauti ya pengine ya EP na album, EP ni nafikiri album inahitaji sekunde kuanzia 30 kama sikosei, ndio yani ukiona nyimbo ambazo zimeweza sio sekunde, no, nimekosea, dakika kuanzia 30 na kuendelea. Maana yake ukiwa na ukikusanya zile ngoma zako zikiweza zote ukiziplus zikiweza kufikia dakika kuanzia 30 kuendelea mbele, hiyo ina deserve kuwa album, na kwa akili yako, kwa uelewa wangu mimi mdogo nayoelewa. Lakini EP nafikiri sijajua inaenda hadi ngoma, yani inaenda hadi dakika ngapi, lakini ndio inachezaga kwenye mambo kama hivyo.
Kitu gani ambacho kingine unatamani mziki wetu wa Bongo Flava akipo na unatamani kuwa nafasi pia ukiongeze ili kusudi ufike pale pengine ambapo tunapataka kufika, japokuwa kuna changamoto nyingi sana mzee wangu, kuna matimu fulani, yani matimu yamekuwa ni mengi sana kwenye mziki na huenda ikawa inagawa sana game. Unatamani nini ambacho kiongezeke au kiweze kurekebishika pia?
Upendo na support ya kusupport vijana ambao wanakuja. Unajua ukionekana kuna mtu ana kitu, kwa watu ambao wana nafasi haiwapunguzii kitu wakimsupport mtu. So hakuna ubaya. Yani leo unajua Nigeria let's say mara nyingi huwa tunapenda kukimbilia kutoa mifano huko. Unakuta sometimes Wizkid amemsaidia msanii ambaye hataje kukutana naye. Unajua amesikia shamsha, utakuta amempost Insta story, amempost kazi yake, bwana hii kazi kali hivyo. Hajawahi hata kuonana naye. So baada ya hapo anaweza katu wamewasiliana, lakini tayari yeye kupitia hivyo tayari ashaonyesha kwamba oya noma. Sometimes mtu akatoa tiketi ya ndege, njoo sehemu fulani uje utapandishwa kwenye show fulani bila mwenyewe, bila kuona ukaribu. Unajua zile yote ni kwa sababu yote kujaribu kuinuana na kusapotiana kuweza kufika mbali. Hiyo itasaidia sana pia yani mara nyingi naonaga hiyo itazidi kuwakuza wakubwa, kuonekana kwamba wao ni wakubwa kweli na wanasaidia baadhi ya vijana wengine huku kufanya vizuri. Lakini pia itaongeza motisha kwa vijana wengine wadogo ambao wanapambana kuonyesha kwamba oya, kumbe tukipambana kweli unaweza ukasaidiwa na ukionyesha kazi yako vizuri unaweza ukasapotiwa ukasogea.
New generation mnafanya vizuri sana, tumeweza kuona kina Platform washikaji sana, kina Dayo, kina Lonzi, kina Lone Boy, kina Kontawa. Pengine kabla ya new generation, nazungumzia generation yenyewe ambayo mnafanya vizuri sasa hivi. Zamani kulikuwa na mabraza masista ambao mpaka sasa hivi wengine wako sawa. Kwenu nyinyi tutarajie au pengine huu upendo kuendelea milele au baadaye ndio kuna kuvimbiana tena kwamba oya siwezi kuongea na Platform bwana, mimi Kontawa bwana, unajua kuna tabaka fulani au kuna stage fulani mtu ukifika unakuwa uwezo tena ukaongea na wale wasanii pengine ambao mlikuwa mnalolo wote. Ikoje? Tueleze leo. Pengine new generation nyinyi hatutoweza kuona kabisa ya mambo.
Tunajitahidi sana hivyo vitu visiwepo.
Tunajitahidi hivyo vitu visiwepo, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu pia atatuongoza kwenye swala hilo, lakini pia tunatamani kidogo tu tuna mfano tofauti wa kuigwa, kwa sababu inawezekana hiyo kitu kuwa, japokuwa game ina mambo mengi sana. Hatuwezi kuongelea kesho, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajuaga vitu gani vinakujaga vinatokeaga au vinaendeleaga, lakini sisi wenyewe pia tuna wish tu, tuna uwezo kila, yani tuone tunakuwa tunajaribu kubadilisha maisha ya familia zetu na kila kitu kinaendelea mbele huku tukiwa tunaona, kwa sababu unajua hata mablaza ambao wengi sasa hivi wapo ambao unaona pingana pingana, zamani walikuwa timu wote, yaani ilikuwa ukienda sehemu fulani unakutana na fulani, ukienda sehemu fulani unakutana na fulani, lakini baadaye kija ikanuka, kila mtu akaanza kujiona yeye kwamba ni mwamba. So si pia tunatamani, hatutamani hicho kitu kitokee kwetu, kwa sababu sisi hivi hivi tunavyofanya na tunaishi vizuri na mambo yanaenda. Yeah.
E bwana, huyu ni Kontawa, pengine ushazoea kichwana na dongo fulani hivi. Sasa hivi anatufugia nywele. Sijui nani kamwambia akifuga nywele huenda katoboa, ndio maana na champion mzee wangu. Dongo tunarudisha lini kwanza?
Dongo lile tukutana nalo mwakani. Sasa hivi sabuni sisi tunaweza kununua, kwa hiyo dongo la nini tena?
Kwenye uzinduzi wa album.
Bwana tukutane nalo mwakani, naweza kalipiga dongo, lakini hivyo ilikuwa tu katika mambo ya kubadilika badilika, nafikiri kwenye kuchange change mionekano, msanii hawezi kuwa na muonekano mmoja. So nafikiri hata tulipokuwepo pia tukikaa kidogo tutajitafuta sehemu nyingine. So hivyo mwisho siku mambo yanaendelea.
Sasa ongea na mashabiki zako ambao wanatamani pia kusubiria kichupa cha champion kwa sababu ngoma tayari ishaweza kupenya masikioni mwa watu wengi sana. Hebu ongea na mashabiki sasa hivi ambao wanakutazama na kukufuatilia pia.
Eyo, eyo, what up, what up? My name is Star. Mimi nachikaga tu. Bana, nashukuru sana kwa kutumia sikio lako kwa muda kadhaa kusikiliza wimbo wangu. So nakupa taarifa kwamba unatakiwa uandae macho pia ya kuangalia video yangu inatoka wiki ijayo Mungu akipenda. So nafikiri itakuwa video nzuri na imani utaisupport. So natamani sana kupata support yako kwa sababu support yako, bila support yako mimi siwezi kuwa kitu chochote kile.